Dkt.
Njema ambapo tunakuwa na taarifa ya habari, na baada ya hapo tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo.
John Magufuli
Jina langu ni Dorcas Raymond Mtenga. Tunaanza na taarifa ya habari. Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli ameahidi kujenga daraja katika mto Ruhuhu ambalo litaweza kuunganisha mkoa wa Njombe na mkoa wa Ruvuma kupitia kijiji cha Litui ambacho kwa sasa wanatumia kivuko. Taarifa ya mwandishi wetu Jimmy Mengele inasomwa hapa studio.
Dkt. John Magufuli ambaye yuko katika ziara ya kampeni ya kuwania urais katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba, amesema iwapo atachaguliwa kuwa rais wa awamu ya tano, licha ya ujenzi wa daraja, pia amesema ataboresha mfumo wa uvuvi wa samaki katika eneo hilo, ikiwemo ujenzi wa kiwanda cha kusindika samaki.
Tumepanga tutajenga daraja hapa. Daraja lile litasaidia watu msiwe mnahangaika kusubiri kivuko kila siku. Kwa hiyo tutajenga daraja hapa katika mto Ruhuhu. Lakini pia tutajenga skimu ya umwagiliaji, kwa sababu wananchi wa huku mko wakulima wazuri, ili mtumie mto huu kwa ajili ya kumwagilia mashamba yenu. Tutaimarisha. Najua pia ninyi wananchi wa hapa mko wavuvi. Tutapunguza bei ya vifaa vya uvuvi ili wananchi wengi waweze kushiriki katika kuvua.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wananchi hao wamesema changamoto ya ukosefu wa daraja la mto Ruhuhu imesababisha baadhi ya wananchi kuliwa na mamba wakiwa wanavuka mto huo kufuata huduma muhimu upande wa pili, ambapo pia wamelalamikia uwezo mdogo wa kivuko hicho ambacho kinashindwa kufanya kazi maji yanapojaa.
Kwa tunaomba daraja hapa kwa sababu namna ya kuvuka hasa kipindi cha masika maji yanajaa sana. Kwa upande mwingine hata kupita kwa mtumbwi inashindikanika, hata vifo vinatokea kwa ajili ya maji mengi.
Changamoto ambayo tunaipata katika kivuko hiki, kwanza hasa wakati wa masika, kwamba kivuko hakina uwezo wa kutusafirisha watu ambao tunakaa kando kando ya ziwa Nyasa, hasa upande huu wa mto Ruhuhu. Mto Ruhuhu una adha zake kwa sababu una nguvu, una maji mengi, kwa hiyo mitumbwi midogo midogo haiwezi kuhimili. Hata vile vile kivuko chenyewe vile vile hakiwezi kuhimili. Kwa hiyo kina uwezo wa kusomba kutokana na kwamba kivuko ni kidogo, lakini hapa kilichokuwa kinatakiwa zaidi ni kujengwa daraja ambalo ni kwa
Dkt. John Pombe Magufuli akiwa kijijini Litui mkoani Songea ameweka shada la maua katika kaburi la marehemu Kapteni John Komba ambaye alikuwa mbunge wa Mbinga na kiongozi wa bendi ya Toti aliyefariki dunia Februari 28 mwaka huu. Kisa Mwaipiana, Channel 10.